Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi ambapo zinatokea. By the way, kuna mastori kibao sana ambayo yanaendelea, lakini kubwa zaidi tunatazama kile ambacho kinaendelea kwa wakati huu, ikiwa ni kwenye maandalizi ya kuelekea mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Ahly, ikiwa ni ligi ya mabingwa barani Afrika, na mchezo ambao utachezwa majira ya saa 3 za usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa. So kwa wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia, nadhani asubuhi ya leo umeweza kukutana na taarifa ambayo imeweza kutolewa, lakini pia taarifa ambayo ni ya huzuni kweli kweli, ambapo mashabiki wa Simba wameweza kupata ajali kipindi ambapo walikuwa wanakuja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly. Sasa taarifa zinaendelea kutolewa kwa kile ambacho kinaendelea, lakini kubwa zaidi ni huzuni ambayo imeweza kujitokeza miongoni mwa wale ambao walikuwa wanasafiri pamoja kwa ajili ya kuja kutazama mchezo huo. Sasa uongozi wa klabu ya Simba umetangaza kuweza kupokea kwa masikitiko taarifa za ajali ya mashabiki wake zilizotokea usiku wa kuamkia leo wakiwa njiani kuelekea Dar es Salaam kuweza kushuhudia mchezo wa robo fainali ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly leo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na uongozi wa Simba, inaeleza kwamba ajali ya kwanza imehusisha mashabiki wa tawi la Kiwira Rungwe mkoani Mbeya, ambapo imetokea katika eneo la Vigwaza pale Pwani, na taarifa za awali kutoka jeshi la polisi zinaeleza kwamba kuna mtu mmoja ameweza kupoteza maisha. Ajali ya pili ni ya tawi la Wekundu wa Boda kutoka Tunduma iliyotokea Doma mkoani Morogoro, na taarifa kutoka eneo la tukio inasema mtu mmoja ameumia na hakuna madhara makubwa. Kwa hiyo hizi ni ajali mbili ambazo zimeweza kutokea kwa siku ya leo, na moja ndio imeweza kusababisha kifo cha huyo shabiki ambaye imeelezwa kwamba ameweza kupoteza uhai wake. Kwa hiyo ni tuendelee tu kuwaombea majeruhi na wale ambao wameweza kupata kashkash waweze kurejea kwenye hali yao ya kawaida. Lakini kubwa zaidi niwaambie tu kwamba kikubwa kwa siku ya leo, madereva lakini pia vyombo vyote vya usafiri ambavyo mashabiki watavitumia, basi wasiwe na hekaheka sana kiasi cha kupelekea kuweza kuhatarisha maisha yao, lakini pia kuhatarisha maisha ya wale ambao wamekuwa wakitumia barabara. Hiyo ndio taarifa ambayo nimeweza kuiona ikiwa inazunguka kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia nikakuahidi kwamba nitaendelea kukupa update ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Kubwa zaidi ni kwa wewe tu kuendelea kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Na leo majira ya saa 3 za usiku, taarifa zote, updates zote kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly utazipata hapa. Kikubwa tu ni wewe kuendelea ku stay tuned na kusubscribe na kuturn on notification na kushare pamoja na wadau mbalimbali ambao wanapenda kulifuatilia soka ili waendelee kufahamu ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye masuala mbalimbali ya kimichezo, lakini pia burudani. Mimi naitwa official PMTZ_, usiache kuweza kunifuata kupitia ukurasa wangu wa Instagram @officialpmtz_, na unyama utazidi kuwa ni mwingi zaidi. Till next time,